Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Kristo, tumsifu Mwenyezi Mungu. Guys, nawapenda sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana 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 guys. Msijisikie vibaya leo sina furaha kidogo, lakini kila kitu ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Napumua jamani, niko salama, lakini kidogo leo sina furaha. Guys, asanteni sana kwa sapoti zenu. Nawaombea Mwenyezi Mungu na nawapenda sana mnavyonionyesha upendo, nafurahi sana sana sana. Sina cha kuwalipa, lakini Mwenyezi Mungu atawalipa. Mwenyezi Mungu abariki kazi za mikono yenu. Mwenyezi Mungu afute jasho, aondolee maradhi nyie na familia zenu, awabariki, awape riziki mnaohitaji, mnaotaka magari, majumba mpate inshallah, baadaye na nyie mje kuwa mabosi. Sawa guys, mimi nawapenda sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Kama mnavyonipenda nawapenda pia. Na pia mnaonichukia jamani nawapenda. Eh? Maana kitu kizuri hakikosi mtu wa kukichukia. So mimi nawapenda sana wote, sichagui jamani. Sichagui, tupendane jamani, tuombeane. Na kabla hujaombewa na mwenzio, jitahidi mwenyewe unaswali, unasali. Jitahidini sana guys, tusali. Uwe Afrika, uwe Kenya, Burundi, wapi, uwe Tanzania, jamani tuswali. Unafanya kazi Omani, Dubai, uko Saudi Arabia, uko Katari, uko Lebanon, jamani tuswali. Kote huko jamani, Iraq. Siwezi kutaja nchi zote, lakini tujitahidi sana kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Ninawapenda sana sana sana, nawapenda wote, karibuni sana. So guys, kwanza kama wewe ni mpya unanitizama, hakikisha una subscribe kwenye chaneli yetu, unabonyeza alama ya kengele ili upate nikituma video unazipata kwa haraka. Bonyeza alama ya kengele. Una like video. Tafadhali guys, jitahidini ku like video, nawapenda sana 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 sana. Sina furaha leo guys, lakini mtanielewa, tutaelewana tu. So ndugu zangu, nimekosa furaha kwa sababu gani? Mliniambia nifuatilie jambo la marehemu Mwamvua, mpambanaji mwenzetu. Hatutachoka kuongelea. Tulobaki sisi ndo tunaongea, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lazima tupiganie haki ya mwenzetu, tujue ukweli uko wapi. Ingawaje tumebakisha kitu kimoja tu sasa hivi, tunamwomba Mwenyezi Mungu afanye wepesi kwa familia, na sisi pia wapambanaji tumeumia kusema ukweli. So tunamwomba Mwenyezi Mungu atutilie wepesi guys. Mimi nimefuatilia, maana niliwaambia nipeni muda nifuatilie kwanza. Kuna watu walinifuata inbox na kuniuliza, Aisha, umeishia wapi, imekuwaje? So nataka niwaambie kwamba nimefuatilia leo, ilikuwa majira fulani hivi kama ya saa 3 huku, nikaambiwa kwamba mwili wa marehemu utafika saa 4 leo Tanzania airport, saa 4. But information jinsi ilivyo, wameenda pale airport, wamesubiria, wamefanya connection kila sehemu, wamepiga simu ubalozini, yani ubalozi wa wapi? Ubalozi wa Omani. Wamefanya connection kuongea, wanasema kwamba maiti, yani mwili wa marehemu umezuiliwa Katari. Kwa hiyo marehemu Mwamvua kwa sasa hivi yuko Katari jamani, yupo Katari kwa sababu ya uchunguzi zaidi. Masaa 24 anafanyiwa uchunguzi. Inshallah Mwenyezi Mungu afanye wepesi, kesho mwili ndo utafika. Ilikuwa leo basi imeshindikana. Nimeona niwaletee ujumbe niwaambie, kwa sababu niliwaahidi kwamba nitafuatilia kwa kina. Jamani, hili jambo sio rahisi, na ndio maana sitaki kulopoka lopoka kuongea ongea, hapana. Unaona, mimi naongea na familia yao kabisa, naongea na family tena mzazi. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaletea kitu ambacho kiko cha kweli na sio cha kutunga. Kwenye msiba jamani, tuwe serious. Tuwe serious kwa msiba jamani. Familia zake zinapita hapa zinasoma comment, mtu na comment unavyojisikia. Anyway, ni simu yako, ni bando lako, hatuwezi kukataza ndugu yangu, lakini kumbuka, Kumbuka tuna familia zetu, kufa kupo my dear.
Jaribu kuvaa kiatu cha familia ya Mwamvua kwamba inakuwaje. Kila siku nawaambia kabla hujasema kitu, jaribu kuvaa kiatu cha ile family inakuwaje yani. Ulisubiria mtoto wako atarudi, muda ukiisha, tunamalizaga mkataba, kila mzazi anatamani amuone mtoto wake. Leo hii mtoto wako anarudi akiwa amenyamaza, hakuongeleshi. Ukiangalia pembeni umechimba shimo, unasubiri kumfukia. So, we guys, unajua inauma. Inauma. Kuna watoto wake wanamsubiria mama yao, kumbe wanamsubiri mtu aongee. Shai kufikiria kitu kama hicho? Guys, mimi mwenzenu sijashinda poa leo, ndio maana nimeona tu nijitahidi nije niwaletee taarifa. Mtanisamee sana kumlazi guys. Nadhani sauti yangu mtaisikia tu hapa guys, mtasikia vizuri. Kama haijasikika vizuri kwa sababu ya yani sina hata nguvu. Sina. We, kila mpambanaji ndoto yake akienda mbali, anapelekwa umaskini kwenda kutafuta. Hatukatai kufa kupo, lakini we, kuna vifo vingine Mwenyezi Mungu tu atufanyie wepesi. Tunamuomba sana Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe hatujui kifo kitatukuta wapi, eh? Tuseme alhamdulillah. Kikubwa kinachofuatiliwa sasa hivi, tunachokifuatilia sasa hivi ni kujua mwenzetu afike nyumbani, tumuombee at least akastiriwe na familia yake, na familia yake awatie nguvu Mwenyezi Mungu, awape subra jamani, jambo ni gumu. Tupendane ndugu zangu, kila siku nawaambia tupendane. Leo mimi naongea hapo, unaweza ukashtukia kesho mimi nasubiria Daisha na posti, Daisha na posti, sijaposti, ndio ishapostiwa tena. Kwa kikubwa tuombeane guys. Kifo kiko sehemu yoyote ile, popote pale. Sawa ndugu zangu. Sasa niliongea na baba yake mzazi leo. We, nimeongea na baba yake mzazi. Kuna watu walikuwa wananiuliza kwamba mwana Mwamvua ataenda kuzikwa Tanga, tunasikia mwili ukifika utapelekwa Tanga. Tanga sehemu gani? Watu wameuliza sana hiyo Tanga ni sehemu gani? Sasa guys, sikutaka kuambia tu kwamba ni Tanga sehemu fulani, mimi mwenyewe Tanga sijafika. Uongo mbaya. Kwa hiyo nikaamua leo nimtafute mzee wangu, baba yake Mwamvua, mzee wetu sisi sote kama wapambanaji. Guys, niwaambie kitu. Kama mtu anajisikia kusaidia ile familia kwa kitu chochote alichokuwa nacho, uwe na shilingi 200, uwe na shilingi 500, uwe na shilingi 1000, 10,000, 20, 30 mpaka 50 na laki kuendelea, unajisikia kutoa mchango wako kwa ajili ya mpambanaji mwenzetu, kwa ajili ya familia yake, maana kifo kinakuwaga hakina maandalizi kama harusi. Kusema mtu labda alichangisha, alikuwa hivi, hapana. Ndugu zangu, tumsaidie huyu mzee. Utasema Aisha, 200 utaituma vipi kama we ni mpambanaji upo huku? Jamani, upo na ndugu zako nyumbani, upo na marafiki zako. Unaweza ukachukua hiyo namba na iweka hapo kwa comment. Unaweza ukachukua hiyo namba ya huyo mzee na yuko WhatsApp. Unaweza ukaichukua hiyo namba ukampigia simu, ukapata uhakika wako, ukaongea naye, eh? Halafu hiyo namba ukaipeleka ukaituma hata kwa ndugu yako Afrika mlokuwepo huku sasa. Unaweza ukafanya hivyo na kurahisishia. Unaweza ukachukua hiyo namba ukaituma kwa ndugu yako kama inawezekana. Unajua kuna mtu anaweza akakusaidia, jamani, mchango. Mwambie ndugu yako, nitumie kama 200 hapo, nitumie 500. Najua Watanzania tuko wengi. Kwenye maredio sasa hivi baba yule anatangazwa, namba zake zimeenea kila sehemu. Mimi nimemtafuta yeye kama yeye, nimemtafuta, kanipatia namba na kaniruhusu. Kasema mwenye chochote anaweza kachangia. Mwenye chochote anaweza kachangia. Naelewa ndugu zanguni.
Kwa hiyo mimi nimeruhusiwa namba niiweke sehemu yoyote, kama unajisikia kutoa sadaka kwa mwenzetu, kumsaidia kwa familia yake, Watanunua maji, watanunua vyakula, watanunua hiki kwa sababu ya watu wanaokuja kustiri mwili, maana kuna ndugu hata mnajua mambo ya misiba. Si mnajua ndugu zangu? Kwa mimi nimewaletea hapa habari kamili kuwa kwamba nimeongea na baba yake na namba yake ninayo. Mwenye chochote unajisikia una chochote, namba naiweka hapo, Naiweka hapo kwenye kichwa cha habari utaipata, na kwenye comment utaipata. Uwe Mwafrika, Mkenya, Mtanzania, wote ni Waafrika, sijui wapi, nchi za nje kuna Waswahili wanatutizama hapa jamani. Mchango unajisikia kutoa na Mwenyezi Mungu atakubariki kwa ajili ya familia ya mpambanaji mwenzetu Mwamvua. Ni mama mwenye watoto wawili, ameacha watoto wake na wazazi wake na familia yake. So guys, tushikane mkono haswa kwenye matatizo, tupendane. Mimi na wewe hatujui safari yetu ni lini. Guys, sina raha, sina amani, si mnajua dada yenu nimechoka, hata kuongea kwenyewe naona shida, ila kwa sababu nawapenda nimeamua na nyinyi niwape ukweli jinsi unavyokwenda. So guys, wacha niwape msikilize mazungumzo yangu na mzazi wetu Baba Mwamvua. Jamani, tunaongea hapa vitu na ushahidi, vitu na ushahidi jamani. Niliwaambia hii chaneli ni ya vitu vya ukweli. Okay? Mimi siwaletei vitu vya uongo, sipendi uongo. Hasa kwenye msiba hapana, tusifanye mchezo kabisa kabisa kabisa. Imagine ungekuwa ni wewe. Guys, subirini niwape ukweli wa mambo. Tumeanzia hapa na baba yangu leo nimemtafuta mwenyewe Baba Mwamvua. Mwenyezi Mungu ampe nguvu baba wa watu. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babangu, mimi naitwa Aisha, niko Uarabuni, mfanyakazi mwenzake na marehemu Mwamvua. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunasikitika kuondokewa na mwenzetu. Nakupeni pole sana babangu. Kila mfanyakazi kifo cha Mwamvua kimemgusa. Tunajua nyie wazazi ndo zaidi, familia ndo mmeumia zaidi. Tunaombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awapeni subra, Mwenyezi Mungu awape nguvu. Babangu, nilikuwa naomba unipe ratiba kama utaweza, unipe ratiba za msiba. Msiba utakuwa wapi? Maziko ni lini babangu? Naomba unisaidie kwa hilo, na kuna wenzangu wanahitaji kufahamu kwamba marehemu atazikwa wapi na itakuwa ni lini babangu. Samahani sana kwa hili, najua ni zito, lakini naomba unisaidie ili nijulishe na wafanyakazi wenzangu. Alafu kitu kingine babangu, nakuomba namba yako nimeitafuta mpaka nimeipata. Nilikuwa nakuomba babangu, kama utaweza kuniruhusu niweke, mimi nakuaga na YouTube channel yangu, niiweke namba yako kwa YouTube ili kila mfanyakazi aipate namba yako, mwenye chochote kile, mwenye kuchangia, inshallah tujumuike kwa pamoja, tuungane kwa uwezo wa Allah, hakuna litakaloshindikana. Na imani hiyo babangu, at least na sisi tutoe sadaka yetu kwa mwenzetu. Samahani kwa hilo babangu, kama utaniruhusu niweke namba nifahamishe na wenzangu kuhusu msiba utakuwa lini, mfanyakazi mwenzetu atastiriwa lini. Tunaomba kujua babangu, samahani kwa hili, samahani sana babangu kwa hili. Kama utaniruhusu nitashukuru sana, asante babangu. Na kitu kingine babangu, kama utanisaidia, watu wengi washajua kwamba msiba utakuwa Tanga, lakini wanashindwa kuelewa Tanga ni sehemu gani. Wanahitaji kufahamu ni sehemu gani, ili mwenye ambaye yupo karibu wanatamani kufika kumstiri mwenzetu. Tunakuomba babangu tusaidie, kwa tunajua una wakati mgumu. Tunakuombea dua, Mwenyezi Mungu akufanyieni wepesi familia nzima. Itakuwa kama itakuwa ni Tanga, unaweza ukanifahamisha ni sehemu gani, ili watu wafahamu, mwenye kufika, mwenye chochote kile, inshallah tuungane. Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi. Ni jambo zito, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah. Babangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, habari za huko Arabuni? Ama sisi hatujambo. Tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anatupa pumzi mpaka sasa hivi tuna hema, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiyo ametufanya tuwe hapa sasa hizi. Sisi kikubwa tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwili wa Mwanamvua tulikuwa tuupokee leo siku ya Jumatatu na ilikuwa tuuzike siku ya Jumanne, lakini kwa bahati mbaya hapa sasa hivi tunavyozungumza na wewe ndio tunatoka airport, tumeambiwa mwili ulipoondoka Omani umeteremshwa pale Qatar. Kuna uchunguzi pale Qatar wanaofanya, hivyo mwili utapakiwa saa 7 usiku, utateremka hapa Tanzania saa 4 na dakika 10 asubuhi. Tutakapopata mwili kwa muda wote na saa yoyote, tutafanya safari ya kwenda Tanga. Tutakapofika Tanga, tutapumzika katika eneo linaloitwa Mwakizaro. Pale Tanga, ukifika Mabawa kwa wenyeji wa Tanga, kuna kimji kwa ndani hapo kinaitwa Mwakizaro. Hapo tutakaa, tutapumzika. Jumatano asubuhi tutakaa mpaka saa 6, tutaenda kuzika, kupumzisha mwili wa Mwanamvua binti Muhammad Abdurahman pale ambapo tulikuwa tumepapanga. Kwa hiyo sisi tuko Tanga, sehemu inaitwa Mwakizaro. Pia natoa shukrani zetu za dhati kwa kutuombea Mungu na kutukumbuka na kwa kuwa mmeishi vizuri na Mwanamvua, hiyo ni fahari kwetu. Basi tunashukuru sana, karibuni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
We guys, haki ya Mungu mimi leo sijashinda poa, sijashinda poa kabisa ndugu zangu, najisikia vibaya. We so guys, sorry. Nadhani mmemsikia baba yetu hapa guys. Kama mtu ana chochote kile anaweza akachangia kwa mwenzetu guys, inshallah Mwenyezi Mungu atamtilia wepesi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa ndugu zangu, mmesikiliza hapo, hiyo ndo taarifa ya baba mzazi wa Mwamvua. Inshallah tumwombee Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu afanyie wepesi familia. Nauma, lakini ndo hatuna budi, tumshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Inshallah mbele yake nyuma yetu guys. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Nauma. Anyway guys, hakikisha una subscribe, una comment, una share hii video, kila mtu itamfikia, mtu atachukua namba, una chochote kile guys, tu support hii familia tafadhali. 200, 500, 1000. Hata wananchi wote wa Tanzania mnaonitizama, wa Kenya, wa Burundi, tumefiwa na mwenzetu. Najua kifo hakina maandalizi, so tusapoti hata hela ya maji kwa hiari guys, sio kama unalazimishwa, hapana. Kwa hiari yako ni kama sadaka tu. Mimi nawapenda sana guys, sina hata cha kuongea leo, naona maneno yenyewe yanakatakata, lakini mtanisamehe, okay? Nawapenda sana, nawaombea dua kwa Mwenyezi Mungu, inshallah tukutane next video. Hakikisha na subscribe. Bye bye guys, nawapenda sana.